Waliponifukia chini hawakujua nina Mungu, wanashangaa nimeota imekuwaje. Waliponifukia chini hawakujua mimi ni mbegu, wanashangaa nimeota imekuwaje. Naitwa Christopher Muhangila. Usiache kutazama Bella Television hapa hapa. Mungu akubariki sana. Amen.
Ni Mungu amefanya, tayari iko pale YouTube yake mtumishi wa Mungu Christopher Muhangila. Nikaona si mbaya kama nitazungumza naye mawili matatu na uweze kuyafahamu yale mengi ambayo huenda ulikuwa huyafahamu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Ni Mungu amefanya, iko YouTube na mapokezi ni makubwa sana. Tuko na wewe, labda kwa uchache uweze kuzungumzia project hii labda.
Kwanza namshukuru Mungu kwa namna ambavyo watu wameipokea, imekuwa ya baraka sana sana. Yaani naweza nikasema imekuwa tofauti na matarajio yangu. Watu wamekuwa ni wengi sana, lakini ukiimba mahali inakuwa ni kama wimbo tayari watu walishausikia miaka mingi, lakini kumbe ni wimbo mgeni kabisa na imekuwa nzuri sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mapokezi yake yananitia moyo, yananitia nguvu ya kuendelea kufanya zaidi na zaidi. Yeah.
Na ndani ya ni Mungu amefanya bwana, kuna mashairi pale walinifukia ili nisina nini si nikainuka sijui ni mbegu hivyo. Yale mashairi Muhangila, yani ilikuwaje kwaje kwamba ulifukiwa kweli chini ama kuna vitu gani ambavyo ulipitia mpaka kupelekea mashairi kama yale?
Yeah, unajua kila kitu ninachoimba ni halisi. Kuna watu ambao walitamka maneno kwamba huyu hawezi kufika mbali, huyu anaenda sehemu fulani hataweza kufanikiwa. Yale maneno mimi nilitafsiri kama ni udongo ambao walikuwa wanatamani wasinione nikichipuka au wasinione nikifanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ninapokuja kusema kwamba waliponifukia chini, maana yake walinifukia kwa maneno, walinifukia kwa kunirudisha nyuma, kwa namna yoyote ile nikaitafsiri kwamba mtu kule ni kukufukia. Lakini mawazo ya Mungu siku zote ni tofauti sana wanadamu. Wakisema huwezi, Mungu anasema unaweza. Wakisema utachipuka, Mungu anakuotesha, unakuwa unamea. Kwa hiyo tafsiri yangu ni nzuri tu kwamba hata mtu unayenitazama kwenye chaneli hii au kwenye TV yako, pengine ulitamkiwa maneno kama nilivyotamkiwa mimi kwamba tuone atafika wapi, ameenda mahali fulani, ameenda Dar es Salaam, ameenda Dodoma, hawezi kutoboa. Pengine ulitamkiwa, lakini nimekuja kukutia moyo kwamba mbali na maneno hayo kusemwa kwamba hutafika mbali, wewe ni mbegu. Watakapokufukia, ninaamini katika jina la Yesu utaota na utachipuka mpaka watabaki wanashangaa.
Amina. Kwa sisi tumeona imepokelewa vizuri sana. Kwako imekuwaje kwamba imekuwa makubwa ama yamekwendaje mapokezi?
Yaani kwangu mimi imekuwa kubwa sana tofauti na nilivyokuwa natarajia. Yaani naweza nikasema imepita kiwango ambacho mimi nilikuwa nakitazama kwamba nyimbo itapokelewa hivi au itapendwa hivi kwa haraka. Imekuwa na nguvu kubwa sana. Kwa hiyo naona watu wameipokea sana, wameipokea kwa nguvu kubwa na wamekuwa na bashasha ya kuendelea kuisikiliza mara kwa mara. Yeah.
Na nilikutana na mtu mmoja akasema, bwana Muhangila, mbona tupatie nafasi yani sisi wengine kwamba hii anatoa hiti inakuja nyingine. Nini siri ya kutoa nyimbo ambazo nafanya poa kila wakati?
Sijui nisemeje, lakini mimi nabaki kusema tu kwamba ni neema ya Mungu. Sijui, huwa sipangi kwamba sasa nafanya hit song, lakini ninachopewa na Mungu huwa nafanya, na ninaamini unakuwa ni wakati wa Mungu kuleta ujumbe kwa Christopher ili uweze kufika kwa watu. Kwa hiyo swala la wimbo, kwa nini zinatoka, kwa nini zina hit, kwa nini zinakuwa ni nzuri, hilo ni swala la Mungu mwenyewe aliyeweka mbegu ndani yangu na inachipuka, watu wanaiona. Yeah.
Na inasemekana Muhangila ni mwimbaji pekee wa kiume ambaye anaongoza kwa kuchukua pesa nyingi sana YouTube.
Hapana, siwezi kulizungumzia sana kwamba ni mimi, kwa sababu sijajua wengine wanapataje. Labda watu wanaangalia kwa namna watu ambavyo wanafuatilia nyimbo za Christopher au kuwa kwenye ile top 10 mara kwa mara ya waimbaji wa kiume wanaotazamwa sana, labda pengine wanatafsiri hivyo, lakini ninaamini kwamba ni neema ya Mungu, vyote vinafanyika ni Mungu tu. Yeah.
Amina, okay, chochote kile ambacho labda ulitamani tukifahamu na tukifahamu toka kwako Muhangila kabisa.
Kingine zaidi, hilo swali linakuwaga gumu sana kwangu, lakini naweza nikasema kuna vitu vingi ambavyo pengine watu hawavifahamu, wakae tu standby, vinakuja na ni vizuri. Kuna nyimbo nyingi, kuna huduma zaidi ya hii ambayo unaiona ndani yangu inakuja.
Ya uchungaji.
Sijajua sasa kama ni uchungaji au ni nini, lakini ninaamini pengine inaweza ikawa ni kubwa ya uimbaji kubwa zaidi ya hapa nilipo, hivyo.
Ninachoamini Mungu yuko ndani yangu na anafanya kazi ndani yangu.
Na nilikutana na mtu mmoja akamwambia Muhangila bwana akashasimikwa kuwa mchungaji huko Mbeya, sijui lini tayari ushakuwa mchungaji. Nikasema da, ni kweli haya maneno?
Hapana, ninaamini watu wanachanganyaga kwenye majina. Mimi ninaitwa Christopher Muhangila, lakini nina kakangu anaitwa Nicodem Muhangila. Kwa hiyo Nicodem ni mchungaji tayari anachunga pale Mbeya. Mimi ni mwimbaji mzee wa kanisa. Yeah.
Okay, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, Mungu awabariki sana.